Na niseme jana tulishinda vyema na tulikuwa na ibada mzuri kutoka asubuhi saa 2 mpaka masaa ya saa 7 hapo. Na tulipomaliza ibada tuliweza kuwa na kikao na viongozi wa kanisa, kwa sababu tulikuwa na mikakati tulikuwa tukitaka kuangalia, na tukawa na mkutano mzuri na tukaachana masaa hapo ya saa 10. Na tulipoachana tukaenda kila mtu kwake, na masaa ya saa 3 leo asubuhi ndivyo nilipigiwa simu na vice chairman wa kanisa, akaniambia ya kwamba kanisa imevunjwa na kuna vitu ambavyo vimeimbiwa. Ndiposa nikakimbia na nikakuja na nikashuhudia kweli kuna vitu vimeimbiwa. Kwa sababu screen zote tatu tunazokuwa nazo haziko pale kwa strong room, pia the mixture is not there, na pia kwa ofisi wamebeba wine chupa 5. Sasa ni ombi letu wale watu walifanya hicho kitendo wakaweze kujirudi, ndio waweze kurudisha, kwa sababu hizo vitu vinaweza waletea laana katika maisha yao, na sio kwao peke yao, ni hata kwa familia. Kwa hivyo Mungu awasaidie wakaweze kurudisha hizo vitu, na Mungu atawabariki na ataendelea kuwaonekania katika maisha.
Ilikuwa mzuri sana na ndio tulianza service mwendo wa saa asubuhi, juu tunakuanga na service mbili, ya English service na ya Kikuyu. Ya English service tunaanza kama saa 2:30 hivi, inaisha saa 1:30, alafu tunaingia Kikuyu naye inaisha kama saa 7 hivi. Na service yenyewe ilikuwa mzuri sana, tulikuwa na mshahara mzuri mpaka tukamalizia service mzuri sana, alafu ndio tukamaliza service na tukaenda nyumbani. Ndio hiyo maneno yote nayo tukawasha yule ambaye anachunga kanisa, ndio watchman, tukamwacha na ndio asubuhi sasa tulikuwa tumeambiwa kanisa imevunjwa na imeibiwa.
Asubuhi tulipata mshangao mkubwa kwa kuwa tuliitwa na jirani akisema kwamba kuna mtu alikuwa anaimba kanisani ama ni kuomba, na nilikuwa mmoja wa kuja kushuhudia, nikakuta kumefungwa. Nikajaribu vile ningeweza penya ndani, nikapenya, nikakuta ni watchman wa kanisa ambaye alikuwa amefungwa miguu na mikono, na alikuwa amefungiwa ndani ya ofisi ya kasisi wetu. Hivi nikaita chairman wa kanisa, naye akaita polisi na uchunguzi ukaanza. Public address, that is PA, imeibiwa, mixture zingine zimeenda, na screens za kanisa na vitu zingine kwa ofisi ya kanisa, ya kasisi zimeenda. Yes.
Na mimi ni mfanyikazi wa hii kanisa, na kazi yangu ni kusafisha kanisa, na nilikuwa nimekuja kazi kama venye na kuanga na kuja, na kwenye niliendea funguo nikakuta mwenye anatupatianga funguo hayuko. Sasa nikadhani yako kwa church. Nilipofika kwa church nikaona kuna askari, nikashindwa kwani kunaendelea nini. Na tukakutana na mtu hapo kwa barabara, nikamuuliza kwani kuna nini kwa kanisa, naye akaniambia hata yeye ajui, niende nitaona. Sasa venye nilikuja nikaona our watchman alikuwa amefungwa, nikastuka sana kusikia ni church imeimbwa, na nikajiuliza maswali mingi sana. Sasa nilikuwa nafikiria hao watu wenye wamefanya hii kitendo, yani wamefikiria wakuje waimbe kanisa. Nikasema kwa roho yangu, kama hao watu hawata change, Mungu anawaona na maisha yao itakuwa na laana. Kwa hivyo ningeweza waomba kwenye wako juu labda wananisikia ama wananiona, warudishe hizo vitu, kwa sababu hiyo ni mali ya watu na Mungu anawaona.